Pale Benjamin Mkapa chini, wakati yale magreda yanajaribu kushindua, vimekutwa vitu vya ajabu vimezikwa pale chini. Unadhani nani atakuwa amehusika kwenye kuzika vitu vizito pale chini Benjamin Mkapa Stadium? Tafadhali.
Alafu unajua kilichonishangaza, sijui kama ile Edo nani Oscar umeiona. Nimeona mkono wa mtoto mdogo katika vile ndio una dance. Yaani fikiria umekaa chini lakini bado unacheza. Nyie Simba na Yanga. Simba na Yanga.
Hujajibu lakini.
Shirki. Ah, nimejibu, siwezi kusema timu gani. Lakini na hakika kiuhalisia bila kujali mapenzi kwa timu yangu ya Yanga, timu zote mbili zinahusika.
Eh.
Imani za kishirikina zimewavaa baadhi ya watu ndani ya vilabu kiasi cha kwamba wanaamini kwamba bila uchawi mechi haitoboi.
Vinaumiza mpira.
Ni mambo ya ovyo ovyo, ni mambo ya kishamba, ni mambo ya kishirikina, ni kumkosea Mungu, ni kuwakosea binadamu wenzio, lakini kukosea serikali.
Se.
Imagine pale,
Na jamii pia na mashabiki wa mpira.
hebu imagine watu wameweka hela, serikali inaweka hela, inajenga uwanja, mnakuta miguu ya watoto, mnakuta mailizi. Aya, tungekuwa na mailizi yanafanya kazi. Huwezi kuamini Yanga na Simba hazijawahi kushinda ubingwa wa Afrika. Kama ilizi inafanya kazi tungekuwa ubingwa wa Afrika. Miaka zaidi ya 90 ya hizi club hakuna hata moja iliyowahi kushinda kikombe cha Afrika. Hakuna chochote kile, sio cha CAF, sio klabu bingwa Afrika. Ni kwa maana gani? Mungu anatuambia shirki haiwezi kushinda. Kinachoshinda ni jitihada za uwanjani, mipango ya clubs, lakini sio kuweka uchawi, mambo ya kizamani zamani. Ah, shirki imetufikisha hapa miaka 90, miaka 90.
Tuko huko.
Yaani upo tunaonekana mandezi. Yaani unajua imetia aibu sana. Kuna rafiki yangu mmoja Morocco anafuatilia sana mpira, akanitumia ile clip.
Se.
Akasema yani unajua wenzetu, hapo ni mwandishi wa habari tena mkongwe.
Aibu.
Akaambia Haji nini? Akaambia nini?
Imagine.
Hii mfano wa kitu gani? Akanambia Waarabu. Akaniuliza man haula, mfano wa nini hii? Yaani nini? Maana yake ni kwamba huwezi nikabeba, naomba ili hebu iache, acha. Maana yake ninamuogopa asinda akaipeleka kwenye social media ikasambaa, na yeye ni mwandishi mashuhuri pale Morocco. Vitu hivi lazima tupige marufuku. Sasa hivi ningeshauri uwanja huu unapofanyiwa marekebisho na viwanja vyote zifungwe CCTV camera everywhere.
Nataka nikuulize. Lakini si zipo pale.
Kama zingekuwepo basi hazifanyi kazi, kwa sababu tungewabaini wao, takiwa baada ya pale kuchimbua wazirejeze CCTV camera kuelekea mechi hizi kubwa, alafu waangalie timu gani ifanye hivi, alafu tuitangaze tu kwamba hao ni wachawi waliotokana na timu fulani, timu labda itawapa aibu. Ni mambo ya kishamba.
Yeah.
Clubs zote mbili, viongozi wa Simba wa Yanga, kemeeni.